Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuketi. Nimefurahishwa sana na watoto jinsi wanavyoshiriki kwa furaha na sauti ya kutosha. Kama mnadhani kwamba mimi ni mwongo, ngoja tujaribu. Kanisa la Kisinodi, wamejibu watoto peke yao, si ndio? Tujibu wote. Kanisa la Kisinodi. Wenzetu ambao mnasikia vizuri, nani ameshinda hapa? Hata kama hakuna mashindano, lakini watoto wameshinda. Ninafurahi sana kwa sababu ndio kanisa letu la leo na la kesho. Asanteni sana watoto kwa kushiriki vizuri. Basi nimependa niseme neno la shukrani. Kama alipo kwenye ratiba sehemu nyingine, basi mtakuwa mmeshalitia tiki kwa sababu tutakuwa nimeshamaliza. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya Padre Octavian Msimbe, tunapenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia maisha, afya njema, neema na baraka tele, lakini pia kwa zawadi ya wito wa upadre kwa miaka 25 sasa. Tukiendelea kumshukuru Mungu, tunawashukuru pia na wazazi wetu ambao wametuzaa na kutulea kidini, kimaadili na kututunza. Na basi wazazi wetu wa kwangu wote wamefariki na wazazi wa Padre Octavian nao pia wote wamefariki. Tuwaombee raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele
wapumzike kwa amani. Lakini mimi na Padre Octavian hatungeweza kufaulu sana bila msaada wa ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki. Kuna kaka zetu, kuna dada zetu, kuna shangazi zetu, kina mama mdogo, kina baba mdogo na wengineo. Hao wametupa ushirikiano mpaka tumeweza kufikia siku hii ya leo. Tunawashukuru sana hao ndugu zetu, jamaa pamoja na marafiki. Lakini pamoja na hao, tunapenda kutoa shukrani kwa walimu waliotufundisha tangu shule ya msingi hapa, huko seminari, seminari kuu na vyuoni, kokote tulikofundishwa. Basi tunawashukuru wale walimu ambao wametufundisha. Tunachukua nafasi hii leo kuwashukuru kwa namna ya pekee. Baada ya kuwashukuru walimu, napenda pia nichukue nafasi hii kuwashukuru mapadre, kuwashukuru watawa wa kiume na wa kike kwa ushirikiano waliotupatia na wanaoendelea kutupatia katika safari yetu ya wito, katika utume na katika maisha kwa ujumla. Asanteni sana mapadre, asanteni sana watawa. Napenda nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wa serikali ambao wametupa msaada wao. Pengine huwezi ukaona kabisa kwamba ni nini, lakini kuna mambo ambayo Serikali inafanya na kwa ajili ya ustawi wa jamii kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na sisi. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa serikali wa kata yetu, wa tarafa, wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla kwa misaada yao mbalimbali ambayo wanatusaidia. Napenda pia nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote mliofika hapa Homboza siku hii ya leo kwa nia ya kuja kuungana nasi katika kumshukuru Mungu kwa zawadi yetu hii ya wito wa upade kwa miaka hii 25. Wapo waamini waliotoka Matombo. Hawa waliotoka Matombo naomba wasimame, au wako nje? Basi tuwashangilie na kuwapongeza. Matombo mbali kweli kweli. Nimesikia kwamba wamekuja na basi moja linaitwa Lukweli, sijui Lukweli. Sasa kumbe hapo Homboza kumbe mabasi yanaweza kufika. Jamani, muongee nao hawa watu bwana, kwa nini tuteseke jamani siku hizi? Kumbe mabasi yanaweza kufika eh? Muongee na hawa watu jamani, kina Lukweli watuletee mabasi huku tusiteseke teseke mno. Asanteni sana watu wa Matombo kwa kuja. Na washukuru pia na wengine waliotoka sehemu mbalimbali, kutoka dekania yetu, kutoka sehemu mbalimbali za jimbo letu na hata nje ya jimbo kwa kuja kushirikiana nasi huko milimani Homboza. Tunawashukuruni sana sana na karibuni tena Homboza. Basi baada ya kutoa shukrani hizo, napenda nimshukuru kwa namna ya pekee Padre Kung'alo ambaye ametupa mahubiri siku hii ya leo. Nadhani mtindo na staili aliyotumia walio wengi hatutasahau. Mimi nilipopata uaskofu, kuna mtu mmoja alinifuata akanambia, "Baba Askofu, sasa umepata uaskofu, hiyo nafasi ni kubwa mno, na huenda watu wengi walitamani nafasi kama hiyo. Sasa mimi nakushauri twende nikupeleke sehemu wakakutengeneze." Walonga tukugale wakakutengeneze. Sasa mimi nikasema huko wanataka kunitengeneza nini? Akasema watakutengeneza. Mimi nikamwambia kwamba Mungu ameshanitengeneza tayari. Sasa ninatengenezwa kitu gani tena? Akasema, "Usidharau mambo haya mwanangu." Nikasema asante sana kwa kweli, mimi nakushukuru kwa ushauri wako, lakini mwenzako Mungu keshanitengeneza tayari. Kwa hiyo Baba Kung'alo, mahubiri yako na nashukuru sana. Mimi naamini kwamba nyinyi wote hapa tumeshatengenezwa na Mungu.
Sasa ukitaka ukatengenezwe sehemu nyingine, hakika wanaenda kukuharibu sasa. Huko hawatakutengeneza, watakuharibu. Tumtumainie tu Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine aliwahi kuniambia huko nyuma, nilikuwa naenda safari Ulaya, akaniambia, yani kila mara wewe Ulaya, kila mara unapanda ndege Ulaya, wenzako wengi hawana hata nafasi ya namna hiyo. Wewe mwana wewe kuchanjia njowi, wewe umechanjia wewe, wamekuchanja wewe, wakuzipa. Nikamwambia wewe nikague tu sehemu yoyote ya mwili wangu kama kuna sehemu nimechanjwa mimi. Sijachanjwa mimi. Basi ni Mungu mwenyewe anayepanga haya mambo. Kwa hiyo tusitafute mafanikio kwa kuchanjwa, tusitafute mafanikio kwa kutengenezwa. Mungu kishatutengeneza, tumtegemee yeye. Basi ujumbe wangu katika adhimisho hili la jubilei ya miaka 25 kwa wanaparokia, kwa wageni wote mliofika, lakini kwa jimbo zima na kwa wote wenye mapenzi mema, ujumbe wangu ni huu kwamba tunahitaji kusali, na hitaji letu la kusali ni kubwa zaidi kuliko kile tunachokipata kutokana na sala hizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu angetujalia yote tunayotaka hata bila kusali. Mfano, wewe ulipozaliwa ulimwomba Mungu uzaliwe? Hakuna aliyemwomba Mungu azaliwe.